Hello everyone, naitwa Amos Mazula na hii ni Amomusic Lab. Karibu kwenye darasa letu la leo. Slogan yetu kama kawaida, we learn and grow together. Leo nitakuwa kwenye key ya C na nitakufundisha movement, nafikiri ni movement tatu zitakazokuwa zina approach minor chord. So kwenye key ya C, C ni moja, D minor ni mbili, E minor ni tatu, F ni nne, G ni tano, A ni sita, B ni saba, narudi kwenye 1. So movement nitakazozizungumzia hapa nitazipiga hizi movement. Ziko tatu lakini zina variations tofauti tofauti. Nitakuwa ninafanya moja moja, ninaifanyia breakdown, alafu nakwenda ya pili nafanya breakdown hivyo mpaka tunamaliza ya tatu. Movement ya kwanza ni ya kuapproach kutoka kwenye 6 kwenda kwenye 2, kwenye 6 kwenda kwenye 2, kwenye key ya C manake 1 2 3 4 5 6, 4 6 kwenda kwenye 2, 1 2 6 kwenda kwenye 2. Movement hiyo ni hii, lakini ina variations mbili, ni kitu kile kile kina variations mbili. Ya kwanza inafanya, kwa hiyo ya kwanza naweza nikaanzia hapa hapa kwenye A kabisa hapa, lakini variation nyingine ya movement hii inaanzia hapa hapa, inaanzia kwenye hapa au nikiweka kwenye context movement hii au movement hizi zitakuwa hivi. Kwa mfano naweza nikawa napiga wimbo wa Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara, mti wake sitakana, ni neno imara. Sasa pale kwenye ile chorus, msalabani ya mema nikatua mzigo hapo hapa, nasema msalabani si au msalabani like that. Kwa hiyo hiyo ndio movement yetu ya kwanza. Nikifanyia breakdown ni movement ya kutoka 6 kwenda kwenye 2, 6 kwenda kwenye 2, msalaba ndio hapa ni 6 kwenda kwenye 2. Kwa hiyo badala ya kufanya 6 kwenda kwenye 2 nitafanya hiyo movement msalaba ndio. Okay, breakdown ya hiyo movement ninafanya, naanza na A left hand, nakuja hii ambazo ni diminished elements ambayo inakuwa ni A flat pamoja na B, inakuja elements za A dominant 7. Kimsingi ilikuwa ni hii ni diminished elements. Kwa kufuata hii melody inaweza ikawa ilikuwa ni diminished hii hapa. Kwa hiyo inakuwa ni, alafu hii ni A7, A7, lakini nimefanya hii E7, hii ni A dominant 7. Kwa hiyo nimechukua hii G nimeihamishia huku, alafu nimetoa hii A hapa. Kwa hiyo inakuwa ni ta. Kwa hiyo nakuwa nafuata hii melody hapa. Kwa hiyo melody inakuwa naifuata inakuwa ni ta ra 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 ra, ni kama ninafanya 1 2 3 4 5 flat 7 flat 6 kwenye key lakini ya A, inakuwa ni kama nafuata melody ya hizo major scale za A. Kwa hiyo dominant 7 nilikuwa nimeishia hapo, alafu nakuja nashika F diminished seventh. Kwa hiyo inayofuata inakuwa ni hii ambayo inakuwa ni E diminished seventh. Kwa hiyo inakuwa nafuata ile melody ta ta ra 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 ra, nimefika hapa.
Kwa hiyo alafu nakuja nafanya tara F kwenda right, nafanya F kwenda kwenye G, huku kushoto nakuwa nimeshika C sharp diminished seventh, alafu nashika D minor seventh, lakini kulia nakuwa nimeshika hii mnandi hapa. Kwa hiyo kimelody ninachokifanya kitakuwa ni ta ra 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 ra. Kwa hiyo nikifanya, you see, slowly. Hii ni movement ya kwanza, lakini the same movement ina variation ya pili. Ya pili variation yake inafanya ile ina tofauti kidogo, lakini the same thing inatofautiana kidogo, lakini ni kitu kile kile, ile ni variations nyingine. Kwa hiyo au naweza nikasema movement ile ya kwanza, lakini katika namna nyingine ya pili unaweza kufanya. Hii breakdown yake yenyewe itakuwa hivi, itakuwa ni unakuwa ni element za F sharp minor, alafu unakuja kwenye F diminished chord, alafu ya tatu nafuata inakuwa ni A dominant 7 kabisa, alafu nakuja D diminished seventh, alafu nakuja C sharp diminished seventh, alafu au kwa nikiifanya slowly itakuwa hivi. You see? Kwa hiyo in summary ya kwanza ilikuwa ni ya pili nafanya kitu ni kama kitu kile kile. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kuifanya kuwa movement moja. Kwa hiyo kwenye context inakuwa hivyo. Msalaba ndio, msalaba ndio. Ya pili msalaba ndio asili ya mema nikatu na kuendelea. Okay, tunakuja kwenye our second movement. Movement yetu ya pili yenyewe inakuwa ina approach kwenye 6. Ninapotaka kuiapproach 6 minor au A minor, ninatumia pia movement hii ambayo na yenyewe ni moja, ile imegawanyika katika sehemu mbili, ambayo na yenyewe inataka kufanana kama ile ile ya kwanza. Hii yenyewe inafanya hivi, ya kwanza inafanya you see, ni kama mtu anayefanya 6 3 6. Variation ya kwanza inafanya sorry, variation ya pili inafanya kwa hiyo tukizifanyia breakdown, hii ya pili inafanya hivi, naanzia kwenye D, alafu melody yake inakuwa inafuata E, hizi inakuwa ni inakuwa inafuata melody yake inafuata hiki kitu hapa. Kwa hiyo ni D E F sharp A flat A B C. Kwa hiyo unafuata hiyo melody. Kwa hiyo ninachofanya hapa inakuwa ni hivi. Hizi zinakuwa ni C sharp minor elements, alafu ninakuja nafanya C diminished, nakuja nafanya E dominant 7, E dominant 7, lakini naihamishia E7, naihamishia hapa, nashika inversion hii, yani kimsingi kwamba inakuwa ni kama ni first inversion, Second inversion, third inversion. Kwa hiyo nafanya third inversion ya hii. Kwa hiyo inakuwa tena, alafu nakuja nashika A diminished seventh. Kwa hiyo hapa nakuja nashika A flat diminished seventh, narudi kwenye, naenda kwenye A minor. Kwa hiyo slowly inakuwa kitu cha namna hii. Nikafanya au yani hivi whatever. Kwa hiyo tunaweza kufanya ya pili, inafanya ya pili inaanzia hapa, alafu inakuja E diminished seventh, ni the same thing. Kwa hiyo nikiwa napiga kwenye wimbo hata wa Alpha and Omega, worship you are Lord, you are worthy to be praised. Give you all glory. Kwa hiyo naweza nikafanya hivyo au give you all the glory. You see? Au naweza nikaanzia hapa all the glory, we worship you, you are worthy to be. Kwa hiyo kuna hiyo movement hapo. Ya mwisho inafanya na yenyewe inakwenda kwenye 6, inafanya hivi. Oh, sorry. Yani I repeat it again. Kwenye 6, the same application tu. You are Alpha and Omega, worship you are Lord, you are worthy to be praised. Give you all the glory, we worship you, you are worthy to be. Kwa hiyo hii yenyewe breakdown yake inakuwa inafanya, inaanza na hii ambayo inakuwa ni kama ni element za 3 major. Kwa hiyo alafu hii hapa inakuwa ni kama in some sort of it's like F sharp major, lakini inakuwa ni inaweza kuwa ni F sharp major au unaweza ukiweka hii D hapa itakuja kuwa ni kama umefanya D7 ambayo inakuwa of course ni D7, D7 ni kama sasa inakuwa ni alafu D7, D dominant 7, kwa hiyo inakuwa ni kodi inayofuata inakuwa, kwa hiyo inakuwa hivi, kodi inayofuata inakuwa ni F sharp diminished seventh, alafu nakuja E flat diminished seventh, kwa hiyo inakuwa ni hii hapa inakuwa ni D diminished seventh ambayo kimsingi unaweza ukaipa na root tu ya E ikawa ni kama ikawa ni E7 ambayo inakuwa ina flat 9, E7 ambayo inakuwa ina flat 9. Yes. Alafu nakwenda kwenye, kwa hiyo slowly niki break down slowly itakuwa hivi. Alafu Nikifanya follow up ya haraka haraka naweza nikafanya nikaanzia zile za kwanza nikiwa kwenye context ya movement ya kwanza, ile ya kwanza na ya pili, au ya kwanza A na B yake inakuwa hivi. Weni Alpha, oh sorry, msalaba ndio, sorry, narudia tena, msalaba ndio. A ya kwanza A, ya pili A inafanya hivi, msalaba ndio. Movement ya tatu inakwenda kwenda kwenye 6 nikiwa nafanya wimbo kama Yesu tawala, Yesu tawala, Mfalme wa falme, hivyo Yuda, Yesu tawala. B yake inafanya Mfalme wa falme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Nikiadd na ile nyingine ya mwisho inafanya Mfalme wa falme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Au sorry, we give you all the glory. That's all for today. Have a nice moment. Peace.